Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa kwa miaka 26, lakini katika kazi yake kubwa mojawapo tuliyopambana nayo sana ni masuala ya haki jinai. Ni masuala ambayo ni magumu, lakini mengi tumefanikisha kuweza kuyatetea, yamefanikiwa. Leo tu asubuhi nimepigiwa simu na watu wawili ambao tuliwatetea kutoka Saudi Arabia, ambao walichukuliwa wakapelekwa na maagents kule kufanya kazi, baadaye wakanyang'anywa pasipoti zao, walivyokataa wakafungwa, wamefungwa miezi 8 kule gerezani kwa sababu hawataki dokumenti zao kuchukuliwa, lakini pia kunyanyaswa. Wameambiwa wanafanya kazi si hotelini, wameenda kupelekwa kwenye kazi za ajabu. Sizitaji ni kazi gani, nadhani mtahisi tu. Kwa hiyo wamekuwa gerezani toka Januari mpaka leo. Sasa mpaka wiki iliyopita ndio mmoja amenipiga simu, asante dada, mmetusaidia sana, tumetoka, tumesharudishwa Tanzania. Yani ananipiga akiwa Tanzania, amefurahi vibaya sana. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya kazi ambazo tumekuwa tukizifanya na inafurahisha sana kwa kweli. Asubuhi yangu ya leo imekuwa njema sana niliposikia habari kwamba wiki iliyopita wamerudishwa nyumbani. Kwa hiyo yote ni masuala ya haki jinai ambayo tunapambana nayo sana, lakini kuna wafungwa wengine magerezani, magereza ya Tanzania na mahabusu, nadhani leo tutaelezewa. Kwa hiyo ukiangalia tofauti na miaka mingine, tumesema mojawapo ya kazi pia tuzindue hii ripoti. Kwa ufupi tu, LHRC ilifanya huu utafiti wa sheria ya jinai sura namba 20 pamoja na sheria ya uhujumu uchumi sura namba 200 kwa kuangalia vipengele vinavyoweka zuio la mtu kupata dhamana. Utafiti ulifanya ulinganifu wa mifumo ya utoaji haki katika makosa ya jinai kwa nchi tano. Tulifanya nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, nchi ya Malawi, nchi ya Zambia na nchi ya Zanzibar, nchi kwenye mabano, sije mkanipiga mawe. Zanzibar ni nchi kwenye mambo baadhi baadhi, kama mambo ya sheria, kuna sheria zingine ziko tofauti na za kwetu. Kwa hiyo kwa sheria ya jinai Zanzibar, mtaona tutakuja kuonyesha jinsi ambavyo iko mbele kuliko Tanzania bara. Kwa hiyo kutokana na ripoti kuna mambo mengi sana ya kujifunza kutoka katika mifumo ya nchi jirani ili kuboresha mfumo wetu. Ni imani yetu kwamba mkutano huu utaenda kuchochea mabadiliko na hoja zenye uzito baada ya kupata mwanga wa kufahamu kwa kina kutoka wasilisho la leo. Pia LHRC iliangalia mfumo wa utoaji haki ya dhamana hapa nchini kwetu kwa kipindi kuanzia mwaka 1945 mpaka mwaka 2021. Na tumegundua kwamba sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai mwaka 1945 iliipa Mahakama Kuu nguvu ya kusikiliza maombi ya dhamana hata katika makosa yasiyokuwa na dhamana. Yaani mwaka 1945 tulikuwa wazuri kuliko mwaka huu. Kwa hiyo mtaona, lakini watafiti wetu wanasheria wasomi watakapokuwa wanaongea, mtaona jinsi ambavyo tuko mwaka 1945 ni nzuri kuliko sasa hivi. Kwa hiyo tunatakiwa turudi kule. 1945 mpaka 1984 Mahakama Kuu pia ilikuwa na uwezo wa kutoa dhamana katika makosa yasiyokuwa na dhamana. Yaani kosa halina dhamana, lakini Mahakama Kuu inaweza kutoa dhamana. Yaani ilikuwa imepewa uhuru waamue kutokana na mazingira ya hiyo kesi. Lakini sasa hivi hali sio hivyo. Kwa sababu Mahakama Kuu iliondolewa hiyo nguvu mwaka 1985, ambayo hiyo nguvu ilikuwa iko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu atakayetuhumiwa tu kwa kosa lisilokuwa na dhamana, uhuru wake unapokonywa mpaka pale kesi yake itakapokuwa imehitimishwa na mahakama. Ikiwa atakutwa na hatia, basi ataanza kutumikia kifungo chake, na kama hatakuwa na hatia atarudishiwa uhuru wake na kuachiwa. Kuna watu wanakaa miaka 4 jela, alafu baadaye unaambiwa sina interest ya kuendelea kukushtaki. Rahisi rahisi tu hivyo, lakini umekaa miaka 4 jela. Ya, kwa hiyo hiyo kesi kama hiyo ingekuwa ina dhamana, maana yake huyo mtu angekuwa yuko nje anafuatilia kesi yake, lakini yuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo ni kitu kinachoumiza sana kwa kweli, na inaumiza kisaikolojia na pia hata kimwili na masuala mengineyo, na haki inakuwa imevunjwa sana. Kwa mtakubaliana nami kwamba ni wakati mwafaka sasa nchi yetu iwe na maboresho ya mfumo wa haki ya jinai, hasa kwenye dhamana. Mfumo wa haki jinai ni mpana sana, lakini sisi tumejikita kwenye kimoja tu cha dhamana. Tunahitaji kweli mabadiliko makubwa. Kwa kuhitimisha, napenda kusema kwamba mchakato wa upatikanaji haki kupitia mfumo wetu wa sasa wa haki jinai unapingana na dhana iliyopo nchini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoweka dhana ya msingi ya kutokuwa na hatia Mpaka pale itakapothibitishwa na mahakama. Ni wazi kwamba dhana hii inalinda haki ya mtu yeyote kutotendewa kama mwenye kosa mpaka pale mahakama itakapothibitisha kwamba mtu ana makosa. Kwa sababu pale ninapokuwa nimekamatwa, kwa mfano, ninakuwa nimekamatwa hakuna aliyethibitisha kwamba nimetenda kosa au sijatenda kosa. Kwa hiyo nikinyimwa dhamana, maana yake ninakuwa nimehukumiwa kwamba ni mkosa, na wakati bado mahakama haijanitamka kwamba nina makosa. Haitofautiani sana na wale watu ambao wanachoma watu moto kule barabarani. Wanachukua tairi wanapiga moto kwa sababu mtu amekamatwa tu. Kumbe inawezekana amechanganya mashati, nilikuwa nimevaa shati la mistari, nimevaa shati la mistari, naanza kumchoma mtu moto, kumbe hajafanya kosa. Kwa hiyo kumnyima mtu dhamana ni kama huyo mtu kwamba unakuwa umeshamhukumu tayari anakosa kama ambaye kama unamhukumu kama anakosa wakati bado hajafanya kosa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.